Wazazi wengi huchagua majina kwa watoto wao kwa sababu mbalimbali. Labda ni jina la bibi au babu, jina la Biblia au hata jina lililopendwa tu. Lakini je, unajua kuwa baadhi ya majina hubeba nyota maalum ya uongozi? Katika maisha haya, jina linaweza kuwa zaidi ya utambulisho. Linaweza kuwa baraka, dira au hata nguvu ya kimya inayomuongoza mtoto kuwa kiongozi wa kesho. Leo katika Moyo wa Malezi, tutachunguza majina yenye alama ya uongozi. Majina ambayo historia, utamaduni na hata maana yake yanabeba hadhi ya mtu mwenye maono, ushawishi na uwezo wa kuongoza wengine kwa hekima. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya familia yako nzima. Usisite kushare, usisite kulike na wala usisite kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili kila tunapokuwa tukiupload video mpya uweze kuwa mmojawapo wa wale ambao wanapata video zetu. Karibu sana, tuanze kuangalia safari ya haya majina ambayo yanakuwa yana nguvu ya kuongoza wengine. Karibu na tuanze. Jina la kwanza ni Jabari. Maana ya jina hili ni mwamba, na hii inaashiria uimara, uthabiti na uwezo wa kusimama katika maamuzi magumu. Jina la pili ni Baraka. Maana ya jina hili ni neema au zawadi ya Mungu. Mara nyingi watoto hawa huwa na mvuto wa kipekee kwa watu. Jina la tatu ni Sethi. Maana hii ni maana ya Kiebrania, maana yake aliyewekwa badala ya mwingine. Hili ni jina la kurithi uongozi wa familia. Jina la nne ni Joshua. Huyu ni kiongozi aliyechukua nafasi ya Musa, mfano halisi wa uongozi wa kiroho na kijamii. Huyu Joshua anaonyesha ni kiongozi ambaye ameongoza kiroho na kijamii. Jina la tano ni Lion. Hili ni jina kutoka Kigiriki, maana yake ni simba. Yaani hii ni ishara ya ujasiri, mamlaka na uongozi wa asili. Hayo nimetaja majina ya kiume, hebu tuangalie na haya majina ya kike. Jina la kwanza hapa la kike tutaangalia jina Neema. Maana ya hili jina ni fadhili isiyostahiliwa. Mara nyingi wenye jina hili huonesha utu wa kipekee na mvuto wa uongozi wa huruma. Jina lingine la kike la pili ni Zuri. Maana ya hili jina ni mrembo. Ni mrembo ambaye ni bora, jina lenye mvuto wa hadhi, huambatana na uongozi wa kupendeza. Jina la tatu hapa la kike ni Faraja. Maana ya hili jina ni mfariji. Wengi wenye jina hili huwa na uongozi wa kimya unaojenga watu. Jina la nne la kike ni Amani, ambapo hapa tutaona maana yake ni utulivu. Viongozi bora huwa na uwezo wa kuleta amani na utulivu miongoni mwa watu. Jina la tano la kike ambapo tutaenda kuliangalia ni Rehema. Maana ya hili jina ni huruma kuu. Viongozi wenye huruma huleta mabadiliko ya kweli. Vile vile tutaenda kuangalia majina mengine ambayo pia yameendelea kuonekana kwamba haya ni majina ya viongozi. Hebu tuangalie tena majina matatu ya kiume. Kwa mfano jina jingine hapa ni Imani. Imani maana yake ni kuamini, kuwa na msimamo wa ndani. Uongozi wake, maana yake viongozi wakuu huwa na msimamo thabiti. Mtoto anayeitwa Imani huashiria mtu anayesimama kwa maadili yake hata mbele ya changamoto. Jina jingine hapa tutaenda kuona ni Tumaini. Maana yake ni matarajio mema ya kesho. Tukiangalia kwenye uongozi wake hapa, tumaini ni nguvu ya kuhamasisha wengine hata wakati wa giza. Viongozi wa kweli huibua matumaini kwa maneno na matendo yao. Jina la tatu tena hapa la kiume ni Barakaeli. Maana ya hili jina, baraka ya Mungu kutoka Kiebrania, ambapo kuna Barak jumlisha Eli. Tukiangalia hapa uongozi wake, ambapo watoto wenye jina hili huaminiwa kuwa wamebeba neema na uwezo wa Mungu kwa ajili ya watu wengine. Ishara ya uongozi wa kiroho na kijamii. Tukiangalia hapa majina ya kike mengine ya ziada ni kama Upendo, ambapo hili jina maana yake halisi ni hisia ya kujali kwa dhati.
Tukiangalia hapa uongozi wa hili jina, uongozi bora hujengwa juu ya kujali watu. Watoto wenye jina hili mara nyingi huonyesha huruma, huruma inayoongoza. Jina lingine hapa ni Tumaini. Maana ya hili jina kama ilivyo kwa jina la kiume ambapo ni matarajio mema. Japo Tumaini inatumika kwa watoto wa kiume na watoto wa kike. Tuangalie basi uongozi wake. Uongozi wake kwa upande wa wasichana, jina hili linakuza tabia ya matumaini, maono na ushawishi wa kipekee, ambapo hapa tunapata viongozi wa familia na viongozi wa jamii. Jina lingine la tatu hapa ni Hekima. Maana ya hili jina ni uelewa wa kina, uwezo wa kuchagua jema. Tukiangalia uongozi wake hapa kwenye jina Hekima, viongozi wanawake wenye hekima wanajulikana kwa maamuzi ya busara, utulivu na kujenga wengine bila vurugu. Katika maisha haya, kila mtoto huja na ahadi ndani yake. Jina unalompa mtoto si tu tamko, ni utabiri, ni mwelekeo, ni chembe ya imani yako kwake. Ikiwa leo unatarajia mtoto au unatafakari jina la mtoto wako, tafuta jina lenye mizizi au jina lenye mzizi wa maono, jina lenye uzito na wito. Tukiwa hapa Moyo wa Malezi, tunaamini kila mtoto anaweza kuwa kiongozi ikiwa tu ataaminiwa, kulelewa na kuitwa kwa jina linalomjenga. Je, wewe ulipata jina lako kwa sababu maalum? Au umewahi kusikia jina lililobeba baraka kubwa? Tuandikie kwenye maoni, tuendelee kujifunza pamoja. Usisahau kulike, usisahau kushare na usisahau kusubscribe kwa content nyingine za kugusa maisha ya wazazi, walezi na watoto. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Hivyo usiache kushare, usiache kulike na usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu pendwa ya Moyo wa Malezi ili tuendelee kuwa pamoja siku hadi siku. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Tukutane tena kwenye video nyingine zinazofuata. Asante, karibu sana na Mungu akubariki.